Ati alitumia simu yako.
Charlene.
Si yeye. Babe, huyu Arif. Hadi ukasema ushamnyoa nywele before it's too late. Ati ndio mtoto akizaliwa mkiwa tunafanana. Babe, after umenyoa nywele ulipeleka wapi?
Mimi nikikunyoa yule nilienda nikazitupa in the toilet.
Wapi? Babe, si hapo umesema umepeleka kwa mganga.
Mimi najua mganga. Mimi sijui mganga actually.
Babe, nani mlikuwa mnachat naye unasema umepeleka kwa mganga?
Mimi sijakupeleka kwa mganga.
Hey, babe, acha kunibeba ufara. Usinibebe ufara hapa.
Mimi sikubeba ufala.
Ati unataka mwende kwa mganga lini? Babe. Eh, nywele zangu ulipeleka wapi?
Sina kwambia nywele nilitupa kwa choo. Nilikumaliza nikazitupa kwa choo.
Kwa sure hadi mimba yenye uko nayo ni yangu.
Yeah, si ni yako.
Ambapo hapo unasema mtoto atoke akifanana na mimi ukipeleka kwa mganga.
Mi sijui mganga.
Babe, sielewi hapo unamaanisha ni nywele zangu ulipeleka wapi?
Kujaribu mwenyewe ati nawasanya na
Ama ndio mganga na hutaki kutuambia?
Oh, ama ndo mganga.
so mimi mwenyewe ndo najua nini niliambiwa pale.
Na si utuambie nini uliambiwa?
Nimewambia life, niliambiwa nikifikisha hii situation kama hii itatokea. Na ikitokea nisijaribu kukanyagisha mtu yote pale. Juu kenye kitahappen ni kwa kila mtu.
Haina shida, I'm ready to take that risk.
Intention zako ni gani kama hutaki kutupeleka?
Intention yangu.
Si utupeleke tu.
Eh, so tupeleke basi kwenye mganga hapo.
So hata hizo nywele nikiwapeleka hazitatoka.
Ken, tupeleke. That is the only thing I need, Ken.
Ni sawa, tupeleke hapo tuongee na mganga.
Mtaka kuongea na mganga.
Eh.
So ngojeni mimi nitafika huko alafu ndio
Hakuna, utakuwa umeenda kumnini kichwa, utakuwa umeenda kumgoza kichwa ingine.
Wapi?
Ama wewe mganga useme tu once.
Tunaenda na wewe.
hapa no, mimi si mganga.
Na ni nini?
Basi tupeleke.
Mimi huyo mtaalamu ni mimi ananisaidia kwa mambo yangu.
Na ni nini?
Mkiona venye nakaa hivi, mkiona nakaa hivi ni mtaalamu mimi ananisaidia.
Haiwezi kuwa nakusaidia peke yako, lazima wanisaidia watu wengine.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Tulipata kwa simu Nana amekusave na Arif, unafahamika kama nani?
Nafahamika kama Ken.
Ken. Ken, umeniambia umeconfess na bwana ya Nana ako hapa. Unaweza repeat those words akiwa huyu ndio bwana ya Nana by the way.
Yeah. Naweza repeat, sikuwa namjua na tujawahi hata meet na sijawahi mjua. Mi so long time for long time tumekuwa tukijua na Nana. Bwana yake sijawahi meet na yeye na hata sijawahi mjua, hata ndio namuonea hapa. Mimi ni chali yako tu humble, kijana mdogo.
Okay, John X. Ndio huyu nani Arif anafahamika kama Ken mwenye tulipata text zake wakiwa na Nana. So ulikuwa umesema nataka kummeet akuelezee mahali alipeleka nywele zako.
Nikuite Arif ama nikuite Ken?
Niite Ken.
Ken, nikuulize. Ni mko mna text na bibi yangu ukimwambia story na akupelekee nywele. Nywele ulikuwa unafanya nini nazo?
Okay, venye hizo nywele zilikuwa zinatokana na protect your relationship yako na Nana. Sababu Nana wakati tulimeet na Nana alikuwa as a friend, ndio tukakuja tukaingia kwa relationship. Wakati alini approach, aliniambia problem ya relationship yake na mimi nikamuelewa. Nikamwambia nipe time nifikirie. So the following day, that day night nikamcall, tunaweza meet town fulani tuweze kuongea, kufanya 1 2 3, ile swala lako limekubalika kama nimekubali. So venye alikuja before tufanye hiyo kitu yenye tulikuwa tunataka kufanya, nilimuuliza maswali na mzee wako akijua hii kitu, akaniambia hatajua. After hapo ndio baada ya kufanya yeye akakuja kuniambia after 4 days niko na ball. Nikamwambia na tutafanya aje? Venye aliniambia, nilimwambia nipe muda nifikirie. Nikaenda kwa mtaalamu wangu ambaye ni mganga na akaniambia, nikaambia mganga shida imetokea, kuna problem, mambo haiendi sawa. So ndiye akaniambia tufa shida gani? Nikamwambia kuna msichana nilitembea naye kijinsia ya mwili na alikuwa haja lake ilikuwa ni kupata mtoto ili afurahishe ndoa yake. So after there mganga akaniambia na wewe ulikuwa unataka tusaidie aje? Uko ready kulea mtoto wako? Nikamwambia siko ready kwa sababu nataka kufurahisha ndoa ya huyo msichana. Nikamwambia huyo msichana Ndio nilikuja kwako kutafuta usaidizi. Nikamwambia msichana nipe time nikuje nitafute njia, solution venye tutafanya. So mganga akaniambia it's okay. Akafanya mazingaumbo yake na kila kitu, akaniambia nataka nywele ya huyo bwana wa msichana ya sehemu ya siri ambaye ni wewe, mume wake Nana. Nikauliza mganga nitasaidika nikipata ile nywele, hizo nywele? Juu hata sio mimi nahitaji usaidizi, ni msichana anahitaji usaidizi. Juu time to time ananiuliza maswali kwa simu, umefikia wapi na ile ripoti. So ndio after all nikatuma msichana, nikaita msichana kuja, nimepata solution. Sikumwambia hizi nywele inaenda kufanya nini. Nilimwambia tu hii nywele itafanya mtoto afanane baba, afanane mume wako ambaye ni wewe, lakini baba mtoto ni mimi. So ndio nikachukua zile, akaniambia sawa, kama ni hiyo nitashughulikia. So after there the following day akaniambia nimepata nywele na hizi hapa, akatoa kwa kibeti yake. Nikamwambia oh thanks, hizi ndio zilikuwa za maana sana. So akaniuliza tunazipeleka lini? Tuna maanisha ilikuwa tupeleke na yeye, lakini mi mganga alikuwa amenikataza hizo nywele ukileta ulete ukiwa peke yako. So mi nikamwambia hizo nywele tutazipeleka Friday, ambapo ni kesho. So yeye akaniambia ni sawa, lakini venye mi nilipata zile nywele direct, nilizipeleka direct. Juu mganga aliniambia hizo nywele zisilale kwa nyumba yangu. So after there mganga akaniambia enda utakujia majibu the following day. So mi majibu nilikuwa naye, alikuwa ashaniambia venye nilirudi, alishaniambia majibu. So nilikuwa na majibu already. So wakati Nana alini pressure, ndio after there nikakuja kumwambia hizo nywele nilikuwa na inabidi tutoe ndio mtoto afanane na wewe, itabidi huu mtoto huu hizi nywele zitengenezwe, mtu mmoja aende atolewe sacrifice. Hiyo sacrifice ilikuwa itolewe mama yako ambaye ni mzazi.
What?
Yeah. Ambaye ni mzazi. So after there ndio nikaambia Nana take reaction. Nikamwambia after all nywele nishapeleka, hakuna anything nitafanya.
Wait, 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 wait. Ati nani afariki?
Mama yako mzazi.
Na uko serious?
Yeah, niko serious.
Unaongea kwa ni yako mzazi. Uko serious wewe mwanaume?
Hey. Wait, sijakusikia poa. Wataka kumaanisha nywele zilichukuliwa mzazi wangu anafariki?
Yeah, mama yako anafariki.
Ulikuwa unajua hivyo ukizipeleka?
Nikizipeleka siku najua ni hivyo. Wakati nilifika huko, wakati niliachia mganga akaniambia enda ukujie, utakujia majibu. So hapo ndo nilitokea nikarudi kuchukua majibu, ndio akaniambia tumetengeneza nywele na itabidi mama ya huyu kijana afariki ndio mtoto afanane na wewe.
Na nikuulize, hapa mganga ukuambia hivyo, ajenda yako ilikuwa gani?
Yeah.
Juu first of all alikuambia usiende na mtu mwingine. But in reality ulienda ukaambia Nana mnafaa muende nyinyi wawili.
Yeah.
Ajenda yako ilikuwa gani?
Ajenda yangu nilikuwa juu mganga asha interact, ashaniambia nisitembee na mtu mwingine, nitembee peke yangu. Juu hata huyu nilikuwa nishapanga na yeye. So the following day Friday nilikuwa na mchallenge, nampeleka hivi hivi, namwambia niko busy, nimepata safari naondoka, napeleka mzigo sehemu fulani kule, kampuni imenipea kazi, so sitapatikana kwa leo. Lakini si alisema utapeleka, akaniambia ulisema tutapeleka nywele leo. Nikamwambia nywele nakuja tutapeleka, usikuwe na wasiwasi, ziko kwa mikono salama, mimi niko nazo. So hapo ndio tukaanza kurabishana kwa simu kidogo, nikamwambia acha nitakuja to sort out hiyo issue. Lakini sikutaka to meet naye hiyo Friday because nilikuwa nishapeleka nywele na mganga aliniambia nisiende naye. So mimi nilikuwa narudi kwa mganga Friday kuchukua majibu.
Na nikuulize, umekuwa na uhusiano gani na for how long wakiwa na Nana?
Nana tumekuwa na uhusiano.
Juu first of all ako na bwana, wewe uko married, uhusiano wenu ni wa for how long?
Yeah. Mimi na Nana tulimaliza around 6 months tukiwa friends. Tukiwa friends. So another 3 months ambayo ni 9 months inakuja inajaza 9 months. So hapa kwa 3 months ndio sasa alianza kuleta relationship. After 6 months.
Mimi nilianza kuleta.
Yeah.
Niko na swali.
Yeah.
Mimi nilianza kuleta.
Kuleta relationship.
Aye.
Mimi nilianza kuleta relationship.
Yeah, wewe ndio ulini approach.
Wewe.
Mke wako alikuja kwangu
Wait, nikuulize. Kwani mmelala naye mara ngapi?
mara moja.
Ehe. Sasa mimi nilianza kuleta relationship kwako.
Yeah, Nana.
Na ukifanya hivyo ulikuwa na familia yako?
Yeah, nilikuwa na familia yangu.
Au unaogopa familia yako inaweza jua, si ndio?
Nilifika mahali.
Waharibu familia yangu. Lakini yako iko ibaki pa, si ndio?
No, sikuwa naharibu familia yangu nikitaka.
Si ungekataa akiwa amekuapproach hivyo.
Nilitaka
Bro, ni nini?
Nilijaribu kuleta hiyo relationship ili kutengeneza ndoa yako.
Haungekataa.
Nilijaribu kukataa lakini alikuwa ananiforce.
Mimi nikakuforce.
Yeah.
Mimi nikakuforce.
Eh.
Mimi nilikuforce kwa relationship, sure.
Aliniforce. Si uliniforce?
Mimi.
Alikuja akani approach akaniambia fanya hivi itabidi tumefanya.
So hii yote mkafanya pamoja, then mchukue
Ndio nataka
Mimi sikufanya pamoja na yeye.
nywele zangu.
Hebu kuwa serious bana. Nimekuja hapa kusaidia.
So umesema ni relationship hadi si one time, si ndio?
Ilikuwa yeah.
Relationship. So it's a relationship.
Relationship
So mlidate.
Nilifanya
gani? Which relationship? Mimi nilikuwa naona relationship.
nilifanya na we ulikuja kwangu ukaniambia vizuri.
Na mimi sikutaka relationship na wewe. Ulisikia kama nataka relationship na wewe?
Uliniambia tuanze relationship. Wakati nilipuka, wakati sijui mlifanya na nini, akakuja akalipuka akasema nataka tuanze relationship.
Wewe, nianze relationship na wewe nilikuwa na mzee wangu. Aje sasa?
Hapo nikamwambia mke wangu akijua sasa. So hapo venye nilimwambia mambo ya mama yako kuaga ndiye alileta shida.
So it means alikuwa ataka, ulikuwa ataka relationship na yeye.
Mimi sikuwa nataka relationship na huyu mwanaume.
Na nikakuuliza ama kuna mahusiano mlikuwa na yeye.
Amos, mimi sikuwa nataka. Hapana, mimi sikuwa nataka relationship na huyu mwanaume.
So mtaargue ama tuta discuss.
Mimi hata na expect unisaidie hapo unasema tu nini.
So hakuna venye nitakusaidia kwa sababu mimi sikujua hii mambo itafika hapa.
Already ushaharibu.
So ushapeleka nywele zangu kwa mtaalamu kwanza,
Umesema
Eh.
nataka kujua kwenye yako. Nataka nywele zangu na sitaki kujua.
Oh, kwa sasa mtaalamu.
Hakuna story nataka kujua kwenye yako.
So hauwezi taka hauwezi.
Nataka kujua kwenye yako. We mzazi wangu juu ya nywele, juu ya mtoto afanane na mimi.
Yes. Sasa si ninaokoa
Si unanisaidia aje? Umenisaidia aje? Eh? Bro, umenisaidia aje?
ni violence unataka?
Bro, umenisaidia aje hivyo?
Ni violence unataka?
Hey, bro, uniulia mzazi kwanza. Bro.
Ni violence unataka? Ni violence unataka?
Bro.
Ni violence unataka?
Bro.
Tulia, keti, keti
Wewe ndume suruali mwenyewe hata hujui kenye unafanya.
We.
keti chini, msipigane hapa hivi.
Wewe mwenyewe umeshindwa kupea mke wako mimba anakuja kunililia ni mpe mtoto.
Unapeleka nywele
Umeshindwa mwanaume jifikirie man.
Na utaongea mbaya kwa mzee wangu tafadhali.
Wewe si ulikuja kwangu kikia hapa?
na utanitusi. Kwanza unataka kusacrifice mamangu juu ya hiyo.
Yes.
So umenisaidia?
Sasa kama mke wako mwenyewe amelia anataka usaidizi nifanye nini? Ningefanya gani?
Wewe mzazi wangu ndio unisaidia.
Ndio sijakataa nataka usaidizi kutoka kwako.
Mimi ningetaka mtoto
Waribu
But sikuwa
mimi sikatai mtoto.
familia yangu ndio unisaidie.
nataka wewe mwache.
Mimi niko na watoto.
Hey, bro.
Mimi sina haja na mtoto.
Bro. Bro, mzazi wangu.
Sina haja na mtoto.
Cheki, tulia, tulia.
Unasikia? Sina haja na mtoto. Sina haja na mtoto.
Mzazi wangu.
Mtoto anamfanyia nini?
Mimi niko na swali, mzazi wangu.
Mimi niko na watoto.
Utanipeleka kwa huyo mtaalamu saa hii.
Hatuwezi enda.
Kwa nini?
Utajipeleka mwenyewe. Utafute mtaalamu.
Uniambie kwenye yako.
The only thing nataka tu ni nywele, please.
Niachilie, usinishike.
Nakwambia hakuna venye.
Hapana, nataka nywele.
Usinishike hadi wewe.
Tulia, keti chini tafadhali hapa hivi.
Nakwambia usinishike.
Sitaki vita hapa hivi.
Unajua si mzazi wako.
Mtulie kiti, msolve issue zenyu, mwache kupigana hapa hivi. Tuwezi pigana hapa studio.
Sawa, keti huko hadi wewe. Mzazi wangu.
So itafanya hakuna njia nyingine.
So wewe una shughuli, utanipeleka kwenye huyo mtaalamu wako.
So hapo utatafuta.
Nitatafuta, si ndio?
Cheki.
Nitatafuta.
Utatafuta mtaalamu mwenyewe. Na uache kunishika.
Ken, the only thing tunataka sasa ni nywele tafadhali.
Usiweze kunishikashika hapa na ulinitafuta mwenyewe.
Unipige basi.
Si ulinitafuta mwenyewe?
Unipige.
We. Si ulinitafuta mwenyewe?
Unipige. Unipige.
Si ulinita Mnataka nini? Mnataka nini? Mmeniita hapa kuja
Msipigane bro, keti bro, tujaribu kusolve.
Niachilie hadi wewe.
kunifanyika vituko.
Eh?
Msipigane hapa hivi kwa
Mmeniita hapa kunifanyia sarakasi. Niamke na nyinyi saizi.
Hey, na unaniulia mzazi ndio nifurahie.
cheki,
Niamke na nyinyi saizi.
Suamke.
cheki, tutaki vita hapa hivi
Suamke.
Niamke na nyinyi saizi.
kwa studio. Hatuwezi cheki.
Suamke.
Keti, keti.
Songa. Niamke na nyinyi saizi.
Keti.
Niamke na nyinyi saizi.
Keti, mwache ufala.
Niamke na nyinyi saizi.
Mtulie hapa hivi.
Basi bro, si utulie. Si umesema tumuite tujaribu kusolve kama tutapata hizo nywele. Si
Mimi niliwaambia mshindi
Sasa
calm down.
wetu
nisaidie, utazipata aje? Nataki kutupeleka.
Si nataka tusikizane kwanza. Sasa mkishautiana mnataka kupigana, tutasolve aje hiki?
Sasa tutasaidiana aje ama sitaki mzazi wangu akufe?
Wewe na wewe utatupeleka mahali upeleka nywele zake.
siwezi.
Huyu mtaalamu wako itabidi umetupeleka.
Siwezi.
Fanya tu tupeleke tu nywele zako please.
Siwezi.
Mshaharibu ndoa ya wenyewe.
Already msha kuharibu, sijaharibu chochote hapo. Kwanza nimetengeneza. Ni ukubali situation venye iko.
Umetengeneza na mzazi unaua. Mzazi akufe juu utengeneze. Hiyo ndio solution.
Hiyo ndio suluhisho.
Hiyo ndio solution.
Tengeneza ushaharibu.
So nywele mtazitoaje pale?
Wewe tuambie tupeleke huyo mganga.
Nionyeshe yako wapi nitaenda.
Sasa niulize aje?
Sijui penye yako.
Si wewe mwenye mwenye kosa. Wewe ndio mlipeleka nywele za mwenyewe kwa mganga.
Hatukupeleka na yeye.
Wewe ndio ulipeleka nywele zako kwa za mwenyewe.
Sijakataa nilipeleke lakini sikupeleka na yeye na hata utaniambia kitu.
Sasa mamake mwenyewe anataka kukufa, mwenye mamake mwenyewe anataka kuuawa juu yako.
Sijakataa but sikupeleka na yeye.
Sasa nikuulize, kupata mtoto ni nini nje ya ndoa ndio ilikuwa solution?
Hapana.
Na nini basi nataka kupigana juu nini? Si makosa ni yako? Na nini basi uitiki makosa yako?
Hao watu wa solve mambo yao. Wakisha solve mambo yao watakuja kunitafuta, alafu tutaongea.
Sasa maybe sitaki kuhusu mambo zingine. Mimi mambo yangu na yake hiyo tutajua baadaye. Mimi nataka kujua vile nywele itapatikana.
So wewe
Mimi sina shida na mtoto whatever and everything. Nywele ndio mimi niko na shida nayo kwenye ulizipeleka.
nywele nilishaziweka kwa kifaa cha mganga.
So niambie mganga kwa wapi?
Already ishafanyiwa kazi.
Sasa sikata inataka kujua kwenye mganga wako.
Pia nionyeshe kwa mganga yako. Mganga tunataka.
Mfanyie nini?
Huyu ni mtaalamu wangu.
Nywele. Mimi sitaki kujua ni mtaalamu wako ama sijui nani kwako.
So
that is none of my business.
Ama ndio mganga na hutaki kutuambia.
Siko ready. So, in short ni siko ready kujaribu mwenyewe ati nawasanya.
Ama ndio mganga na hutaki kutuambia.
So mimi mwenyewe ndo najua nini niliambiwa pale.
Na si utuambie nini uliambiwa?
Nimewambia life, niliambiwa nikifikisha hii situation kama itatokea. Na ikitokea nisijaribu kukanyagisha mtu yote pale. Juu kenye kitahappen ni kwa kila mtu.
Haina shida, I'm ready to take that risk.
Intention zako ni gani kama hutaki kutupeleka?
Intention yangu.
Si utupeleke
Si tupeleke basi kwenye mganga.
So hata hizo nywele nikiwapeleka hazitatoka.
Ken, tupeleke. That is the only thing I need, Ken.
Sawa, tupeleke hapo tuongee na mganga.
Mtaka kuongea na mganga?
Eh.
So ngojeni mimi nitafika huko alafu ndio
Hakuna, utakuwa umeenda kumnini kichwa, utakuwa umeenda kumgoza kichwa kingine.
Wapi?
Ama mganga Useme tu once.
Tunaenda na wewe.
Hapa no, mimi si mganga.
Na ni nini?
Basi
Mimi huyo mtaalamu ni mimi ananisaidia kwa mambo yangu. Mkiona venye nakaa hivi, mkiona nakaa hivi ni mtaalamu mimi ananisaidia.
Haiwezi kuwa anakusaidia peke yako, lazima
Sasa sikatai ni mtaalamu anakusaidia peke yako, si ndio? Mbona unakataa kutupeleka mimi nisaidike? Si ndio ulipeleka vitu zangu huko?
Mbona ungetafuta huyo mtaalamu mbeleni?
Mimi? Nani nikwambia upeleke nywele zangu huko?
Mke wako ndio aliniambia nipeleke nywele.
Nilikwambia upeleke.
Mke wako ndio aliniambia nipeleke
Nani alikuja na hiyo wazo?
Mimi ndio yeye Nilileta wazo.
Nani alikuja na hiyo wazo? Ulileta wazo, si ndio?
So mimi nikaenda kwa mganga kutafuta solution.
Hey.
So mimi nikaletea mke wako wazo. Kupata kutengeneza hii maneno ikue ndoa yako isimame. Ni lazima
Umesimamisha ndoa kuwa mamangu, si ndio? Umesimamisha ndoa hivyo, si ndio?
Yeah.
Nadhani time samehea juu ya hiyo. Nadhani time samehea.
Ken, tupeleke huko please. Juu mimi hapa nikitoka sina mahali pa kuenda, Ken. Sina, siwezi kuja kwako. Sawa? Siwezi kuja kwako nikuishi na bibi yako na watoto wako.
Mimi sitaki kujua.
Tupeleke kwenye huyo mganga wako.
Nataka nywele zangu ama unipeleke kwenye huyo mganga wako. There is no other solution. Ukitaka kulea mtoto, lea mtoto wako, sina shida na yeye. Lakini nataka nywele zangu.
Bruce, utuonyeshe ni wapi nywele ulipeleka.
Nywele nilipeleka kwa mganga madam. So hakuna venye nitarudi pale kwambia huyu mganga nataka kurudisha nywele.
Hakuna utarudi hapo aje.
Unanipata?
Tunajaribu kusave life hapa.
Hakuna life inaseviwa hapa. Kila kitu kishaharibika. Kila kitu kishaharibika. Juu already time tunaongea sasa.
Bro, nyamaza.
Venye tunaongea sasa.
Nyamaza tu.
Venye tuna solve sasa, tumebakisha 2 hours.
Nyamaza bro.
By the time tunafika huko ni 4 hours, 5 hours. Kila kitu itakuwa imeharibika. So mama huyu atakuwa ameshaenda.
What if unatudanganya the same way ulidanganya ude?
Hakuna kitu nawadanganya.
At first ulimdanganya, ukamwambia What if hata sisi unatudanganya?
Yeah, nilimdanganya. Hakuna venye naweza kuwa nawadanganya kwa sababu niko right na kitu nasema.
Bro, huyu kijana ni mdogo.
Yes, ni mdogo hata mimi naona. Kumbe ni mdogo.
Lakini mbona umfanyie hizo vitu?
Mimi siko namjua. Kitu ya kwanza, mimi mke wake alikuja ni tutafanya aje? Ako na stress, pressure iko juu. Yeye anataka venye atasimamisha ndoa yake. So mimi nikaamua hiyo ndio the way niliona ninaweza fanya.
Itabidi basi tupigie polisi. Hii itakuwa basi ya police case because the Nini hapa hivi because wewe umeingiza nini mama yake ako
It's a murder case.
Wewe ngoja, ukimpeleka ukipigiwa polisi, si nitakuwa nini pia mimi?
kwa hali ya hatari. Si kwa sababu obvious mnataka kumaliza mama yake kama mnataka kumaliza mama yake, si that's a murder case.
So unajua bro, hata ukipigia polisi una waste time sababu hawa ndio watalala ndani. Mimi nitatoka juu because mimi nishazingirwa na mganga ashanimalizia kila kitu.
Kuna kumaanisha unaamini mambo ya
Yeah, I'm 100% niko nje.
Wewe si
Juu hata ukiita polisi hapa, hawa ndio wataenda. Mi unajua hawa ndio wataenda because hawa wataenda kumalizia mambo yao mbele.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show